Fujo, vurumai na uharibifu katika barabara ya Manyanja katika mtaa wa Umoja hapa Nairobi baada ya wakazi wa mtaa huo kufanya maandamano na kubomoa vibanda na majengo kando ya barabara hiyo. Wakazi hao wanadai kuwa majengo hayo yamejengwa kwenye ardhi iliyotengewa upanuzi wa barabara, hali ambayo imesababisha msongamano mkubwa wa magari katika sehemu hiyo.
Ndizo rabsha zilizoshuhudiwa katika barabara hii eneo la Donholm. Wafanyabiashara wadogo hapa na waumini wa kanisa la JTM wakishirikiana kuondoa ua wa mabati uliowekwa na mmiliki wa maduka yanayodaiwa kujengwa kwenye barabara hii inayounganisha barabara ya Manyanja na Savana. Kwa zaidi ya saa 2 hivi, hali ilikuwa kama hii: uharibifu wa ua huu wa mabati, kuteketezwa kwa vifaa vilivyopatikana, ubomozi wa jengo ambalo halikuwa limekamilika, na mwisho wakamalizia kwa kuteketeza maduka yaliyokuwa tayari yamejengwa. Kisa na maana ya haya yote ikiwa,
Tunakasirika sana, huyu jamaa anajenga mpaka kwa barabara alafu akatazwi, anaambia Wakenya mimi niko na pesa kuwashinda.
Tunashiriki hapa hata kama jana msongamano ilikuwa hapa sana, wa huyu mtu ameamua amejenga kwa barabara. Sasa hiyo vitu ndio hatutaki. Sisi wenyewe tunapita kila siku, tunapita na amani, lakini sasa kutoka jana hiyo hatuoni kama usalama iko.
Mavijana hatuna form, tunakuja kuuza mayai hapa kila siku, mtu anaweka nyumba, tutakula nini majamaa?
Kulingana nao, ujenzi wa maduka haya katika barabara wanayotumia kuelekea kanisani na kufanyia biashara zao umekuwa kero, wakitaka serikali kuchukua hatua na kusitisha shughuli hiyo.
Sasa sisi hatutaki building hapa. Tafadhali government of Kenya mtusaidie, head of state Samuel Ruto, tafadhali tuangalie kama sisi wa Hustler Fund, kama atatujengea kwa barabara na kwa tuharibia sifa yetu kuabudu Mungu hapo kwa kanisani. Sisi hatutaki. Tafadhali za serikali Sakaja tusaidie, governor Sakaja tusaidie.
Maafisa wa usalama kutoka kituo cha Buruburu walifika na kuwatawanya waandamanaji hao kwa kutumia vitoa machozi, huku gari la kuzima moto likizima mioto waliowasha. Kamanda wa polisi Buruburu Francis Kamau amesema wameanzisha uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, akiahidi kuchukua hatua dhidi ya wahusika. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.